Hello, assalamu alaikum, it's me bin_Yusuf. Utanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Yote nikimaanisha kwamba Instagram, TikTok, Facebook kote utanipata kama bin_Yusuf. Utamalizia na 23 itakuja pale. Utaniona tu. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee ambayo utapata taarifa zote za kimichezo na burudani. Natumai tukienda direct, mtazamaji wetu, natumai ni mzima kabisa na usalama bin salimini. Jana kilipigika pale Pemba, kuliwashika moto si mchezo. Burkina Faso dhidi ya Zanzibar Heroes, ilikuwa ni fainali ya Mapinduzi Cup. Ukiongelea fainali ile ndo fainali, fainali ya kibabe. Zanzibar Heroes aliibuka kwa mabao 2-1 na kuweza kulibakisha kombe nyumbani. Hakutaka kabisa liende nchi jirani au liondoke kabisa liende Burkina Faso kwa kina Aziz Ki. Wametaka kulibakisha libaki nyumbani, lisalie nyumbani. Faisal Salum big game, Feitoto big game always amekuwa akionyesha performance nzuri sana, lakini nikiongelea kuhusu magoli yaliyofungwa katika ile mechi, ndivyo inaleta ule uhalisia ni kwamba ile ni big final na ni final kweli kweli, kwa sababu magoli yaliyofungwa pale ni magoli ya kideo. Lakini tukitoka huko kwa Zanzibar Heroes kukwara kombe na kuvaa medali, tukirudi bwana, Young Africans wameweza kumalizana na Israel Patrick Mwenda moja kwa moja. Inaonyesha ya kwamba Sead Ramovic ameona kwamba mkopo wa miezi 6 itakuwa ni mbali sana. Ameona bora wamalizane naye kabisa, wamsajili, kwa sababu inaonyesha pengine katika mazoezi Patrick Mwenda amekuwa akionyesha kiwango kilichokuwa bora kabisa ambacho kinamvutia Sead Ramovic mpaka kushawishi kuwa asajiliwe moja kwa moja. Lakini tukitoka huko tukirudi pale Egypt, mwanzoni niliwaambia kwamba Percy Tau ataondoka zake na rasmi Al Ahly wameweka wazi na wameweza kumposti Percy Tau kupitia ukurasa wao wa Instagram, Facebook na X ambao ni Twitter. Wameweza kumposti wa huku wakiweka thank you for the memories, yani asante sana kwa memories ambazo umetutengenezea Percy Tau. Ikumbuke kwamba moja kati ya wachezaji ambao wamefanya makubwa kabisa katika timu ya Al Ahly na moja kati ya wachezaji ni Percy Tau. Al Ahly ameweza kufanya bora kabisa pale, ameweza kuitumikia Al Ahly vizuri kabisa na ameweza kuipa baadhi ya makombe, kwa sababu Percy Tau ni moja kati ya wachezaji ambao wenye ubora wa hali ya juu. Sasa ule ukweli wangu ambao niliosema kwamba ataenda Qatar na mshahara wake utakuwa ni mrefu, ding dang ding dang, unaenda taratibu, inakaribia kukamilika. So tukitoka huko let's go direct bwana kwenye masuala ya usajili pale mjini Uingereza. Klabu ya Manchester United ipo tayari kumruhusu mchezaji wake Malacia aondoke klabuni kwao kama watapokea ofa nzuri katika dirisha hili dogo la usajili. Kumbuka Malacia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametoka katika akademi ya Manchester United na kupandishwa pale juu na kuingia katika mfumo wa Manchester United. Ni mchezaji aliyekuwa ni mzuri, kinda bwana mdogo, amekuwa akionyesha performance nzuri tena ya hali ya juu kabisa yenye viwango. So Manchester United wamefungua milango kwamba kwa yeyote ambaye atakuwa anamhitaji Malacia basi anaweza akaingia na kumchukua akaondoka naye kwa kitita ambacho atakachokubaliana baina ya timu hiyo ambayo inamhitaji Malacia na Manchester United ambao wanaomiliki Malacia. Lakini pia ukitoka huko tukienda pale mjini Uingereza, tukisalia hapo hapo, Manchester City tayari washakamilisha dili la Egyptian next Egyptian King. Ukiachana na King ambaye tunamjua Mohamed Salah, kuna huyu Omar Marmoush ambaye anakiwasha pale Eintracht Frankfurt. Ni kijana ambaye anauwasha moto ile ile. Ni kijana ambaye anacheza mpira wa hali ya juu wenye viwango vya gredi ya juu. Sasa Manchester City walikuwa wakimmendea, walikuwa hapo kwenye rada zake. Sasa rasmi waliweza kuongea na mchezaji mwenyewe na mchezaji mwenyewe akakubaliana naye kila kitu, lakini sasa hivi wamehamia kwa Timu na timu tayari washakubaliana nayo kila kitu. So rasmi Marmoush lini ataenda Manchester City kwenda kufanya vipimo na kumalizia usajili wake, kumwaga wino, nitakuja kukujuza hapa hapa katika dondoo za michezo. Lakini pia tukitoka hapo bwana, Kyle Walker, klabu ya Real Madrid CFF, kwa upande wa Kyle Walker imeingia rasmi katika mbio za kumwania mchezaji huyo Kyle Walker katika dirisha hili dogo la usajili. Kumbukwe Real Madrid wamekuwa wakipitia nyakati ngumu sana kwenye safu ya ulinzi, so nao wameingia katika resi ya kumwania. Ikumbukwe kwamba waliokuwa wakimwania Kyle Walker ni AC Milan, so na Real Madrid nao wameingia katika resi hizo, wanamuhitaji Kyle Walker kwa sababu wanaona kabisa Kyle Walker ni moja kati ya wachezaji ambaye ataenda kufanya mapinduzi kwenye upande wa safu ya ulinzi. Ikumbuka Madrid walikuwa wakimhitaji Trent Alexander-Arnold, lakini za ndani zinasema Trent Alexander-Arnold ameamua kusalia pale pale Liverpool. So baada ya kufeli kwa Trent Alexander-Arnold, wameamua wahamie kwa Kyle Walker kwa sababu Kyle Walker alishasema kwamba sitaki tena kusalia Manchester City, ninachohitaji mimi kwenda zangu hapa kuenda kutafuta challenge nyingine out of Manchester City. So Kyle Walker anaweza akaenda kati ya AC Milan au Real Madrid. So mwenye meno makali ndiyo atakaye kula nyama. So kati ya AC Milan au Real Madrid, timu ambayo itakuwa ina kitita kizuri ndipo atakapoelekea Kyle Walker. So tukitoka huko lakini pia kuna hii ya Garnacho. Mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Napoli Giovanni Manna amekutana na wakala wa mchezaji Alejandro Garnacho nchini Spain kwa ajili ya kujadili kuhusu usajili wake. Napoli wanamhitaji mchezaji huyo kwa sababu wanaona ndiyo mbadala sahihi kwa Khvicha Kvaratskhelia ambaye anaondoka rasmi katika klabu hiyo kwenye dirisha hili dogo la usajili. Klabu ya Manchester United imeweka wazi dau la mchezaji wao huyo raia wa Argentina kuwa ni euro 70 million, yani euro 70 milioni, milioni 70 euro. Naongelea euro jamani, siongelei Tanzania shillings. Dau hilo pia linaonekana kuwa kubwa kwa Napoli na huenda wakachana na dili hilo kama United hawatapunguza dau hilo. So Garnacho kama dau litasalia hivyo hivyo anaweza akasalia Manchester United, lakini kama Manchester United wakaamua kushusha kidogo dau la Alejandro Garnacho, basi anaweza akaondoka zake na akaenda zake pale Serie A Italy kwenda kuitumikia Napoli. Tukitoka huko let's go direct kwa game ambazo zitaenda. Okay, game za jana kulikuwa kuna game chache ambazo game pale La Liga kulikuwa kuna game ya Real Sociedad dhidi ya Villarreal ambapo Real Sociedad aliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Villarreal, lakini kulikuwa pale kuna Serie A pale Italy kulikuwa kuna Monza dhidi ya Fiorentina. Fiorentina tukumbuke kwamba yupo pale De Gea aliyetokea Manchester United akakaa kidogo benchi akatulia tulia, alafu then akaelekea zake Fiorentina. Amefanya makubwa sana pale Fiorentina, lakini jana wamekalishwa na Monza goli 2-1. Lakini pia mchezo wa FA Cup round ya tatu jana ulichezwa dhidi ambao ulikuwa ukiwakutanisha Millwall na Dagenham, ambapo Millwall aliweza kushinda bao 3-0. Lakini tukitoka huko kuna michezo mingi sana leo pale Uingereza, ambao moja kati ya mchezo ni Brentford dhidi ya Manchester United, lakini pia kuna Chelsea dhidi ya Bournemouth. Ni moja kati ya big game. Ikumbuka kwamba Bournemouth wamekuwa sio wa kuwabeza, wamekuwa ni moja kati ya timu ambayo inaonyesha performance ya hali ya juu ambapo watu wengi hawakuwa wakitegemea. Lakini pia kuna West Ham United dhidi ya Fulham, lakini pia kuna Nottingham Forest dhidi ya Liverpool. Nottingham Forest dhidi ya Liverpool, mchezo wa kwanza Nottingham Forest aliweza kumpiga Liverpool pale pale nyumbani kwake, kibarazani kwake kwa 1-0 katika zile timu mbili ambazo zimeweza kumfunga Liverpool.
Katika msimu wa 2024-2025, ikiwemo na Nottingham Forest ambayo iliweza kupata ushindi pale Anfield. So wanaenda kukutana tena leo katika ligi ambapo Liverpool anamfuata Nottingham Forest. Matokeo yatatokeaje? Mimi sijui. Tukutane baadaye au tukutane kesho baada ya matokeo. Lakini pia kuna Serie A pale Italy, kutakuwa kuna Como 1907 akicheza na AC Milan, lakini Atalanta dhidi ya Juventus. Lakini pia kwa upande wa Bundesliga, Borussia Dortmund atakuwa ugenini na Holstein Kiel, lakini Bayer Leverkusen atakuwa nyumbani dhidi ya Mainz 05, lakini pia Eintracht Frankfurt atakuwepo nyumbani dhidi ya Freiburg, lakini pia Wolfsburg atakuwa nyumbani dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Lakini tukitoka huko pia FA Cup round ya tatu inaendelea leo ambapo Leyton Orient dhidi ya Derby County, Mansfield Town dhidi ya Wigan Athletic. Alafu kuna Preston North End Charlton Athletic. I mean Preston North End anacheza dhidi ya Charlton Athletic. Lakini pia kuna Copa del Rey round of 16, round ya 16 bora inachezeka leo pale mjini Spain ambapo inawakutanisha Ourense na Valencia. Ikiwa leo ni Jumanne safi kabisa, naomba nikupe moja hii na ndo tutakuwa tunaondoka kwa design hiyo baada ya kukupa dondoo za kimichezo. Riziki haiji kwa kulala, huja kwa bidii na maarifa. Always riziki haiji kwa kulala, huja kwa bidii na maarifa. Nikiwa na maana gani? Riziki siku zozote Mwenyezi Mungu ameuombea mguu wa mtu ambaye ametoka. Ukitoka Mwenyezi Mungu anakuwa amekuombea, hata kama hujui unaelekea wapi, almuhimu umetoka, Mwenyezi Mungu mguu wako ameuombea. Ulikuwa nami bin_Yusuf, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Lokoma TV. See you until the next time.